Una uhakika?
Bahati mbaya data sijaiandika hapa.
Sasa uko unakuja kufanya nini? Uko unakuja kufanya nini? Ah, sasa unapata wangapi? Kama 980, sasa unapata watu wangapi?
Hatujafanya hesabu kwenye vituo, kwenye maeneo ambayo tumetoa vituo.
Huna attachment yoyote, huna quotation yoyote. Kwa umetupa taarifa hii yani kama ya shule ya msingi.
Kilio kyetu ni maji. Kwetu huku Lupaso kweli kweli mumetuletea ile mradi, tumejenga na kituo kwetu Lupaso. Ila kimejengewa kituo ndo kinaangalisiwa hivyo, lakini hamna hata vituo vya maji, tunaangalisia tu hilo linani.
Mimi nimepita kote huku na kufahamu vizuri. Na leo wakati mwenyekiti anaongoza kwenda kule kwenye maji, nilikuwa nataka nione kama watatudanganya hawa wataalamu. Lakini nataka niwape salamu kwamba kamati hii ni kamati ya kutatua kero. Sawa jamani? Kwa hiyo mtupe ushirikiano. Mwenyekiti atatoa hatima, atatoa mwelekeo. Atakapotoa, sisi kamati ya siasa kazi yetu ni kukaza nati. Mkurugenzi yuko pale anajua pale kwenye maji kuna hela zimeletwa na waliomba hela kidogo wakaongezewa nyingine zikazidi. Bado maji eti hata maji hamna. Yaani hela wamechukua, maji hawaleti. Kwa hiyo tatizo sio la serikali ya CCM, tatizo ni la wataalamu waliopo huku Busokelo.
Utatuzi wa awamu ya kwanza, ninyi mnajua mliunganishwa na maji ya mradi wa Kabembe. Kesho tuone mradi wa Kabembe umefungua, mmewachwa, unatoa maji huko. Mheshimiwa DC, tunakuagiza huku kuna miradi miwili, kuna mradi tunakwenda kuona na mradi wa Kabembe unatoka Itete. Waliuvunja mradi wa Kabembe wakaunganisha na huo ambao toe maji. Kwa awamu ya kwanza mradi wa Kabembe uweze kutirisha maji huko. Hilo linakwisha. Kwa vituo vyote ambavyo mradi wa Kabembe maji yalikuwa yanafika, kesho tuone maji yanatiririka. Kwa mradi unaoendelea wa Salasia, Mheshimiwa Kamisa, hilo liko ndani ya uwezo wako. Kwa ngazi yako chukua hatua, kwa vyombo vyako vyote ulivyo navyo.
Hii ndiyo Patrick Mission High School, mabingwa wa masomo ya sayansi, matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2022. Pia mabingwa wa masomo ya biashara na masomo ya lugha na sanaa kimkoa na kitaifa, kidato cha 6 miaka 4 mtawalia.
Shule imeshika nafasi ya 6 mkoa wa Dar es Salaam mwaka 2022. Imefaulisha kwa daraja la kwanza na la pili tu.
Pia imetoa wanafunzi watatu wa daraja la kwanza nukta saba.
Shule yetu tumeanza kutoa nafasi, tumeanza kutoa fomu za kidato cha 5 na kila Jumamosi tunafanya mitihani ya kujiunga kidato cha 5. Fomu zinapatikana Msimbazi Center duka namba 9. Shule yetu imetoa daraja la kwanza na la pili kwa matokeo ya 2022 na shule ikawa ya 7, lakini imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, imetoa mtoto wa tatu Tanzania nzima masomo ya biashara, lakini imewahi toa mtoto wa 7 Tanzania nzima katika masomo ya lugha na sanaa. Tunawachukua watoto wote wa michepuo ya biashara na michepuo ya lugha na sanaa. Karibuni sana wote.